Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, kwa habari zilizotufikia ambazo ni za ukweli kabisa kutoka management ya klabu ya Simba, yani ambazo zimethibitishwa rasmi na mkurugenzi mkuu wa klabu ya Simba ambaye anamaliza muda wake, lakini benchi la ufundi na uongozi wote wa Simba umemwomba aendelee, sio mwingine ni Crescentius Magori. Ametangaza rasmi kwamba Simba sio muda mrefu, yani sio muda inaanza kubandika bandua wachezaji wake wote iliyowasajili hasa wale wa kimataifa. Naam, akizidi kuongelea hilo, Crescentius Magori amesema Simba haitosajili wachezaji ambao wanakuja kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, yani msimu wa 2019 2020, bali Simba inahitaji wachezaji ambao ni level kubwa kama za kina Mo Salah, akina wachezaji wengi kama kina Sadio Mane na wengi ambao wanaweza kushindana katika timu zote za kimataifa. Na alisema hilo kwamba wachezaji walioko Simba wana uwezo wa kuchukua kombe tena na tena tena na tena, yani akasisitiza kwamba karne na karne Simba ina wachezaji wa kuchukua kombe, lakini kwa sasa Simba inahitaji wachezaji ambao wataifikisha hatua ya fainali ya CAF Champions League, ambao ikiwezekana kulichukua kombe hilo la CAF Champions League. Naam, na ameelezea kabisa kwamba sio muda wana Simba wajiandae mkao wa kula, yani wabandika bandua purukushani zisizoisha za usajili wa ligi kuu Tanzania bara, na akiwatupia dongo wapinzani wao wa jadi Young Africans Sports Club wa Dar es Salaam, anasema ni timu isiyojiamini kwamba kwani imesajili wachezaji bila kujua kwamba inawahitaji katika kipindi gani, na akisema Simba ni professional na Simba inaendesha mambo yake kisomi, hivyo hata wanahakikisha kabisa kwamba wako katika upembuzi yakinifu wa kuwapata wachezaji ambao watalitumikia wekundu wa Msimbazi na watakuwa tofauti na wachezaji waliopo na hivyo kuleta matokeo chanya. Akizidi kuongelea hilo, anasema Simba imemtuma Hans Poppe miongo, kama mnamjua huyu alishakuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba na mpaka sasa yuko katika management ya